Hiki kiwanda, lengo na madhumuni ya kuanzisha kwa kutengeneza hiki kiwanda, wasindikaji wetu wengi walikuwa wanasindikia majumbani na hivyo wanashindwa kupata nembo ya ubora ambayo kwa hiyo inapelekea bidhaa zao kuwa na hali duni. Lakini pia hata usalama wenyewe wa matunda yao pamoja na mboga mboga zinakuwa na hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo shirika la Helvetas lilitangaza tenda, tukapata mkandarasi kwa ajili ya kujenga hiki kiwanda. Kama mnavyokiona hiki kiwanda. Kiwanda hiki kimejengwa, saizi kiko katika hatua za mwishoni. Tunaweza kusema 99% kwa sababu marekebisho au vitu vidogo vidogo ambavyo tunamalizia. Tumeshaanza kuwekeza vifaa na vingine bado havijakamilika, lakini tunamalizia malizia. Lakini kwa ujumla kwa jengo na baadhi ya facilities sehemu kubwa zimeshakamilika. Kitakuwa na uwezo wa kusaidia jumla ya wasindikaji wasiopungua 200 ambao watakuwa wanaweza kusindika mazao yao hapa, lakini wanaweza kupata pia na nembo ya ubora. Lakini
Kwa hiyo wakulima wetu wanapozalisha mashambani, mara nyingi mazao yao yanapotea, yanaharibika. Kwa hiyo sehemu ya pili ya kusaidia wakulima wale ni sehemu ya viwanda ambako ndiko tunaongeza thamani. Kwa hiyo kiwanda hiki kinasaidia kuongeza thamani ya mazao yetu yanayolimwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini sehemu ya tatu ni masoko. Sasa hatuwezi kulima bila kujua uhakika wa masoko kwa wapi. Sasa mara nyingi vitu vyetu tunavyozalisha ambavyo ni perishable goods, kwa maana vinavyoharibika kwa haraka zaidi, kama hakuna mahali pa kuviongezea thamani, basi ni dhahiri kwamba mazao yao ya wakulima yanapotea. Sasa na hakika kwamba sasa mkulima akilima nyanya, akilima matunda, ataleta hapa kiwandani, ataongeza thamani. Jambo kubwa sisi kama watumishi ni kufanya kazi na wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwamba kama RASI tutashirikiana pamoja na watendaji wote wa RS pamoja na halmashauri kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wakulima, lakini pia tunawaelekeza mahali gani wanaweza kuongeza thamani, lakini pia ni mahali gani wanaweza kuuza mazao yao, na mwisho wa siku waongeze kipato katika familia, wakuze uchumi, uchumi wa Mbeya, lakini uchumi wa taifa kwa ujumla.
Leo hii wakulima wetu wa mboga mboga na matunda watakuwa wanapata fursa ya kuongeza thamani mazao yao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini nitoe wito sasa kwa wananchi wa Mbeya. Kama inavyofahamika, wilaya ya Mbeya ni maarufu sana kwa kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Tuna matunda mengi pamoja na mboga mboga za aina nyingi. Kwa hiyo sasa tunayo fursa, ni waombe wakulima watumie sasa facility hii kubwa iliyopo hapa kwa ajili ya kuongeza thamani mazao yao.
Ufunguzi ufanyike mwezi wa 11, tarehe za mwanzoni. Piga ua, kazaneni hapo, hakikisheni kwamba panakamilika, supermarket iko vizuri, kule maabara zio ziko zina vifaa vyake, mashine hizi ziongezeke, tuwe tumekamilisha mwezi wa 11 mwanzoni kabisa. Tuje tufungue hiki kiwanda. Ni kiwanda ambacho industrial park ya mfano Tanzania hii hakuna industrial park kama hii. Lakini pia hata Afrika Mashariki industrial park kama hii hakuna. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatakiwa kwanza tumshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mahusiano bora na Jumuiya ya Ulaya. Connect wamefanya kazi kubwa sana. Kwa huu mpango wa AgriConnect tunayapata mengi. Pia tumepata kiwanda hiki hapa. Sasa hichi kiwanda nimeona hapa tuna changamoto ya utapiamlo na udumavu. Nimeona kuna bidhaa za lishe hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, wale ambao wanahitaji maeneo kwa ajili ya kuja kuwekeza kutengeneza bidhaa za lishe na bidhaa mbalimbali, waje wajiorozeshe ili waweze kupewa maeneo humu ndani na viwanda vyao vidogo vidogo waweze kusindika. Storage ipo sehemu ya kuwekea bidhaa zao. Wapi? Najua uwekezaji huu wa 1 billion ni hela nyingi. Jambo lingine la kulizingatia zaidi ni swala la wenzetu wa TBS. Tukishakamilisha humu ndani tunahitaji swala la nembo ya TBS kwa sababu tumetengeneza maeneo mazuri, kiwanda ni kizuri, tunataka wenzetu wa TBS sasa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini watimize wajibu wao kwa kuja kuangalia ubora wa hizi bidhaa hapa ili waweze kutoa nembo, na barcode lazima ziwepo. Ni vema sasa nyie waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni sasa mkasisitize wananchi kule walete bidhaa hapa Ziweze kuchakatwa, zifungwe vizuri ili waweze kuondoka kupeleka maeneo mbalimbali. Tuna imani kwamba baada ya kutengeneza hii supermarket hapo ikishaisha, na mimi natoa maelekezo tu ndani ya siku 20 supermarket iwe tayari. Tunahitaji mkamilishe, ili tukifika hapa supermarket tuione. Mtu akitoka hapa anafika anapaki gari yake, anachukua bidhaa zake hapa, kama nizalishe, anaondoka. Na kupitia kiwanda hiki tutapunguza sana utapiamlo, udumavu na kadhalika, kwa sababu nalo ni tatizo ambalo lipo kwenye mkoa wetu, lakini tumepunguza kutoka asilimia 38.9 mpaka asilimia 22.9.
Tunatengeneza unga wa lishe ambao ni mbegu za mchicha, ambazo hizo mbegu za mchicha zinasaidia magonjwa 46. Na hayo magonjwa 46 ukiingia kwenye Google, we search andika Amaranth Green Flower, itakuletea hizo faida za mboga pamoja na unga wa mchicha. Faida ambazo kwa haraka haraka inasaidia kwa wale ambao wanasumbuliwa na kisukari, wanaosumbuliwa na pressure, wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, wanaosumbuliwa na miguu, yani naelezea magoti. Afu wanaosumbuliwa na kansa, inapunguza makali ya kansa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.